Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo itakuwa ama itakavyotokea kwa hao watu ambao wanaonekana wanastawi, wanaonekana wanakuwa, wanaonekana wanaenda viwango ambapo kumbe mioyo yao iko mbali na Mungu. Kuna matokeo ambazo zinaendana na yale walioyajaza ndani ya mioyo yao, na watahukumiwa kwa matunda hayo hayo walioyazaa, ambayo anasema wanastawi. Tukisoma mstari wa tuanzie 12, watekao nyara wamepanda juu ya vilele vya milima katika nyika, kwa maana upanga wa Bwana utakula toka upande mmoja wa nchi hata upande wa pili wa nchi. Hapana mwenye mwili atakayekuwa na amani. Watu ambao wako mbali na Mungu, mioyo yao iko mbali na Mungu. Angalia maisha yao jinsi walivyo. Unaweza ukakuta kweli ana magari, unaweza ukakuta kweli ana fedha, lakini hakuna amani katika familia yake. Hakuna amani katika analolifanya. Kila analolifanya moyo wake una machungu na majonzi. Familia yake haina furaha, haina amani. Tofauti na wewe ambaye uko karibu na Mungu na huna chochote. Na mwingine unaweza ukafurahia, unasema hawa watu wamefanikiwa sana. Mungu, mbona mimi unifanikishi? Mbona ona hawa hajaokoka na ana magari na nini? Chunguza maisha yake, utakuta kuna dosari kubwa nafuu ya wewe ulivyo. Wewe ambaye uko karibu na Mungu, wewe ambao moyo wako upo karibu na Mungu, utakuta yeye kuna stress nyingi pamoja na vimali alivyonavyo, lakini utakuta maisha yake hayana amani kabisa. Ni mtu ambaye familia yake haina amani kabisa. Ni mtu ambaye kila analolifanya hana amani, ila anajikuta anafanya kwa kuforce, kwa kulazimisha. Na mstari wa 13 sasa anasema wamepanda ngano lakini watavuna miiba. Siku ya mwisho watakachokivuna hakina faida. Siku ile ya mwisho unaweza usielewe. Nenda kasome habari za tajiri pamoja na Lazaro, utakuja kuona yule tajiri alijaza vitu viovu ndani ya moyo wake. Moyo wake ulijaza dhuluma, moyo wake ulijaza uonevu. Alikuwa hayuko karibu na Mungu. Lakini kuna maskini Lazaro. Lazaro ni maskini, imefika mahali anaugua, anakula makomba ambayo yanaanguka chini. Lakini angalia sasa nini alichovuna. Anasema watapanda ngano lakini watavuna miiba, ni kama mabua, vitu ambavyo havina maana. Sasa ina maana gani wewe ukawa tajiri hapa? Unastawi hapa duniani, unastawi kwa ukubwa, halafu siku ile ya mwisho unaangukia kuzimu. Ndicho kilichomkuta tajiri. Nataka nikutie moyo wewe mwana wa Mungu, haijalishi unapitia nyakati za aina gani, lakini nataka nikwambie, moyo wako ukiwa karibu na Mungu unakuwa salama. Moyo wako unapokuwa karibu na Mungu unakuwa salama. Unapojaza moyo wako vitu ambavyo vinampendeza Mungu, uko salama. Haijalishi unaishi maisha namna gani, ni wakati tu Mungu anakupitisha. Huwa anasema kuna nyakati tunazipita kwa kusudi maalum kabisa. Mungu anataka tupite na anataka tupitie hayo kwa ajili ya kujifunza na pia kutujengea unyenyekevu na pia kutupa experience, kutupa uzoefu wa vitu gani tunatakiwa kuvijaza katika mioyo yetu. Lakini leo hii watu wamejaza watu kwenye mioyo yao, wengine waume zao wameweka kwenye mioyo. Imefika mahali sasa mume akimkorofisha moyo wake umeharibika, hawezi kusimama mbele za Mungu tena wala kuomba, kwa sababu amemweka mume. Na ukumbuke mume ni mwanadamu, kuna siku atakukosea tu. Mwingine amemweka mke katika moyo wake, kuna siku atakuvuruga. Utakapovurugika, maana yake amani hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuhame twende katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 48 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Biblia inasema, sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Sikieni enyi wa Tanzania, sikia wewe ulimwengu ambao unaitwa kwa jina hilo hilo, kama ni Mtanzania, kama ni Mkenya, kama ni Mganda, kama ni Mmarekani, kwa jina hilo hilo mnamtaja Bwana, mnalitaja jina la Mungu aliye hai, lakini si kwa kweli Maana yake kile kinachotoka katika kinywa chako sicho kilichoko ndani ya moyo wako. Maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi ni jina lake. Wanajiita kwamba mimi ni wa mji mtakatifu, mimi ni wa Yesu, ni wa Mungu, lakini moyo wako uko wapi? Zamani kipindi tupo watoto, kusema mtu Bwana Yesu asifiwe ilikuwa sio kila mtu. Na ikitokea mtu hajaokoka anakusalimia Bwana Yesu asifiwe, utamjibu amina uokoke. Lakini leo hii kila mmoja anaweza kulitaja jina la Yesu. Hata walioko baa wanaweza akataja jina la Yesu. Hata aliyeko anafanya dhambi gesti anaweza akataja jina la Yesu. Mmoja na kulitaja hilo jina, lakini moyo wake haupo pale, hauko katika hilo jina. Kwa hiyo hakuna madhara yote wala hakuna shida, kwa sababu hata shetani anaweza kulitaja jina la Yesu vizuri kabisa. Sasa imefika mahali watumishi wengi tumedanganyika. Ndani ya makanisa leo ukiona mtu anataja Yesu, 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 basi unajua huyu ni mtumishi wa Mungu kweli, lakini bila kujua ni nini alichojaza moyoni mwake. Sasa kuna watu leo hii wanaapa kwa jina la Mungu, lakini hawastahili kulitaja jina hilo kulingana na vitu alivyovijaza katika mioyo yao. Kuna mtumishi mmoja akakuta watu wanaomba, wanaliombea taifa la Tanzania. Aliwauliza swali moja, je, mnastahili kuliombea taifa la Tanzania? Je, kama mnaliombea taifa la Tanzania, mioyo yenu ikoje na huyo mnayemuomba? Na kama mnahangaika kuombea, mnajua taifa la Tanzania lina vita kubwa kiasi gani? Akasema wamejikuta watu wengi wanapigwa kipigo na adui kwa sababu wanaomba kitu ambacho hawastahili kuomba. Wanaomba vitu ambavyo Mungu hana uwezo, hana hata ile ya kusema ngoja nitege sikio kidogo kwa watoto wangu. Lakini unakaa unahangaika unaomba, ndio matokeo ya kupigwa. Au unakuta mtu anamkemea shetani wakati hamjui Mungu. Yaani nikimaanisha kwamba moyo wako uko mbali naye. Ni hatari sana kupigana na adui ukiwa hauna mahusiano na naye kupa nguvu. Imefika watu leo hii adui anatugaragaza, anatusumbua, anatupiga kwa vipigo vingi, kwa sababu imefika mahali tunamwataki tukiwa hatujakamilika. Wewe umepanga vita taifa na taifa, halafu unaenda kukimbilia taifa lenye silaha zote, huna hata silaha moja. Unategemea nini? Huyo mtu hala hangaiki, anakumaliza hapo hapo, habari zako zinaishia hapo. Na ndivyo ilivyo walokole leo. Tunahangaika kumwataki shetani, tunavunja wachawi, tunapiga wachawi, lakini hatuna Mungu ndani yetu. Mioyo yetu iko mbali na Mungu kabisa, ambayo ndio silaha yetu. Unatarajia nini? Unatarajia maisha yako yawe salama? Unatarajia maisha yako yakoje? Leo unakuta sasa unapambana, unakuta mtu anahangaika, ninatoa sana, ninaomba sana, kuomba sio shida. Kila mmoja anaomba. Ishu sasa unayemuomba upo karibu naye, moyo wako umejaza vitu gani? Moyo wako uko karibu na huyo Mungu? Kwa unajikuta unajiamulia kufanya vitu ambavyo Mungu hahusiki kabisa. Na mbaya zaidi, Mungu asipohusishwa hahusiki. Nishawahi ongea kitu kimoja, nasema kwamba shetani anaweza ongea kila mahali, lakini Mungu hawezi ongea kila mahali. Unaweza ukashangaa shetani anaongea na wewe wakati unaomba. Na vile vile shetani anaweza ongea na wewe wakati unafanya dhambi. Lakini Mungu hawezi ongea na wewe wakati unafanya dhambi. Mungu hawezi sema na wewe wakati hauna utulivu. Ndio uje sasa ugundue kwamba shetani hana nguvu, lakini ana nguvu. Lakini anasema Mungu, watu wangu wakifarakana, wakiniacha, ninauficha uso wangu, siwatazami. Sasa unaweza ukajiuliza maswali ukachanganyikiwa, sasa Mungu, kwa nini shetani aweze kuongea kila mahali alafu Mungu asiongee kila mahali? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa utaratibu. Kwa lazima uelewe ya kwamba unapoingia kwenye vita, unapoenda sehemu, unapofanya lolote, hakikisha moyo wako uko karibu na yule ambaye unayemtegemea. Kama ni Mungu unamtegemea, hakikisha moyo wako umejaza vitu vinavyompendeza yeye. Kwa sababu kweli kabisa hata wewe kiuhalisia hauwezi kukaa na mtu ambaye anafanya vitu ambavyo haupendezwi navyo. Lazima mtakorofishana tu na mtakaa pamoja. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hauwezi kukaa na Mungu kama unafanya vitu ambavyo havimpendezi, havimfurahishi. Mungu hawezi kukaa na wewe.